Karibu msikilizaji katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Take the Bullet. Katika sehemu ya 4, kama nakumbuka, tuliishia wakati Albert na mkewe Maggie walikuwa wameshatinga ndani ya nchi ya Somalia. Sio kutinga tu, walikuwa wameshaingia ndani ya nchi hiyo huku akiamua kuishi kama kaka na dada. Sio kama kaka na dada, yani kama watu wasiofahamiana kabisa. Lakini wakiwa wameingia katika nchi hiyo, yule dereva wa yule waziri wa mambo ya nje alikuwa anaonekana kummendea sana bibi wa kuitwa Maggie, jambo ambalo lilikuwa linamkera sana Albert. Wakiwa wako ndani ya chumba cha bibi Maggie, alikuja dereva na kumpa kadi ya biashara, yani business card, ambayo ilikuwa na namba za simu za huyo dereva. Na ndipo hapo Albert aliponyang'anya na kutaka kuitupilia mbali, lakini Maggie alimwambia kwamba ngoja kwanza usitupe. Umeona bwana, ilikuwaje baada ya hapo? Basi kwa kutulia, simulizi tamu kweli kweli to the Take the Bullet inaendelea kutupa mchezo kamili, kwa sababu tuliambiwa kwamba hii simulizi yote inahusu mchezo mmoja wa hatari sana, kwamba ukishindwa basi hakikisha unakubali kula risasi, na ili usitoe siri, ili mwenzako atakaye kuja nyuma yako aje anzie ulipoishia wewe. Ilikuwaje? Twende pamoja basi tujue nini kiliendelea ndani ya simulizi. Mtunzi ni Mrs. D, Mrs. Director, mke wangu, nasema tena. Kama ulikuwa hujajua basi ni mke wangu kabisa, tena mke wa ndoa, sio wa mtaani. Basi iko hivyo. Na bwana Kigoe shemeji mtu ndo kaiandika simulizi hii kwa uzuri kabisa, kama mnavyoendelea kuifuatilia kwa ukaribu kutoka sehemu ya kwanza mpaka ya 5. SMX app huko ndiko inakopatikana mwanzo mpaka mwisho, lakini ukija kucheck kupitia YouTube channel Simulizi Mix, kamesha subscribe, stand up, yani kidole juu kuonyesha kwamba iko poa sana. Lakini kama bado hakikisha umesubscribe, kwa sababu ukiachana na simulizi hii, tukitoka kuiandaa hii tunaandaa ile simulizi yetu. Kama nakumbuka nilikwambia kule kwenye Zonga, ni simulizi inayoitwa Omba Omba wa Daraja la Salenda. Hii simulizi inakuwa imetungwa na Jiji Daktari, ile mtunzi wa ile simulizi ya Roho za Mabinti Sita na aliyetunga simulizi kali kweli kweli inayoitwa Zonga. Basi anatupa tena kigongo kingine kinachokwenda kwa jina la Omba Omba Daraja la Salenda. Huyo mtu ni nani? Tutajua kwa uzuri kabisa katika simulizi hiyo. Twende moja kwa moja katika sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi tamu kweli kweli. Jamani, sasa unataka nimkazie ili iweje? Kwa hiyo unaona ni sawa eti? Sina uhakika. Hujielewi wewe. Albert alizungumza kwa akitaka kuitupa dirishani ile kadi. Hebu ngoja kwanza. Maggie aliongea kwa kimwai mumewe ili asitupe ile kadi. Nini? Kuna kitu nimegundua. Usitupe hiyo kadi, itatusaidia sana hapo baadaye. Okay. Huku akiwa anampatia mkewe, mara ghafla Maggie akamrukia mumewe na kuanza kunyonyana ndimi, maana alikuwa na muda wa jashtua gesi mwilini, na huo ndo ulikuwa muda mwafaka kwa sababu walikuwa wako wawili tu ndani ya chumba hicho. Mambo yalikuwa ni matamu ndani ya iko chumba ise. Walikuwa wanatupana tu, na huku Maggie akiwa ni mtupu, maana zamani nguo yake ilikuwa imeshatupwa mbali na watu walikuwa wanacheza sangoma ya ulimi kwenye mwili wa mtoto wa kike. Hapo ni vilio tu, miguno, sarakasi na michezo mingine mingi tu, maana hakuna tena kusema kwamba kuna kubaniana hapa. Sasa wewe kama unambania mbebe wako utajijua tu huko na uchoyo wako huo. Maana huko kuna watu waga wanagawa bwana vyote mpaka vya uvunguni. Endelea kubana tu, alafu sidhani kama eti utaacha kulia tu unaibiwa na ujinga wako huo. Yaani watu wanakuwa wapya kila siku kukicha, hata kama wameoana tu na wamezoeana. Aliyekuambia eti kwenye mapenzi mkishazoeana ndo basi nani? Eh? Kama kuwa mpya tu, kuwa mpya wewe, acha ujinga. Tutatembea sina mchuchu wako alafu uanze kutulaumu tu. Au hao mashoga zako hao watatembea na bwana wako alafu eti uanze kuwalaumu eti wananichukulia mume. Pumbavu kabisa. Albert aliendelea kujilia tunda lake tu ndani ya chumba cha Maggie, na alipomaliza kufanya yao akaonekanika Robert kutaka kunyanyuka kutoka nje. Unaenda wapi? Rudi chumbani kwangu, Robert alijibu akiwa anavaa nguo zake. Angalia pale. Maggie aliongea akiwa anamuonesha mumewe kwenye mlango wa dharura kwamba mlango wa dharura, pitia pale unaenda kutokea chumbani kwako. Ngoja tuone. Robert alizungumza huku akivua nguo na kwenda kujaribu ule mlango. Kweli bwana, alipofanikiwa kufungua alifanikiwa kuingia ndani kwake na kujikuta akicheka na tabasamu sana. Ovyo, sasa ndo amefanya nini hapa? Robert alibaki tu akiwa anajiuliza huku akiwa anajitupia kitandani kwake na kukaa akiwa yuko uchi wa mnyama. Basi bwana, siku iliyofuata walitakiwa kwenda kukutana na jopo la mawaziri, na kwa kuwa walikuwa wamekubalika kutokana na sifa zao, basi walikuwa wakiheshimika sana kila walipokuwa wanapita. Walikuwa bado hawajajua kama ukweli wale watu walikuwa ni mtu na mume wake, na walikuwa wanajua tu kwamba ni watu wanaotoka taifa moja lakini sio ndugu, na walisafiri pamoja tu, lakini hawakujua kama walikuwa wakisafiri pamoja, na hivyo ndivyo walivyokuwa wanajua wale wa Somali. Walikaribishwa ndani ya ukumbi na kila mmoja aliyekuwepo pale alikuwa anafurahia tu kuweza kuwaona, wakijua sasa lile swala lao la kuweza kuchukua mali zao kutoka kwenye kampuni ya Marekani ilikuwa imewadia sasa. Karibuni sana wataalamu wetu na wawekezaji wetu. Alisikika Humudi akiwa anawakaribisha wakina Magi, na yeye akiwepo hapo hapo kama waziri kiongozi, yani ndiye aliyekuwa anatambulika kama waziri mkuu wa nchi ya Somalia. Asante sana mheshimiwa. Alisikika Magi akiwa anavuta kiti na kukaa, kisha walikaa na wakiwa wanatazamana tu na wenyeji wao waliokuwa wanaonekanika wana matumaini na wao, na hilo swala ndilo ambalo lilikuwa linazidi kabisa kuwapa wasiwasi wakina Magi. Siku akija kugundua kwamba sisi watu wazuri kwao, sio tufanyaje yani. Magi alibaki akijiuliza tu kichwani mwake huku akiwa anakaa vizuri kabisa kwenye kiti chake. Nadhani kwamba watakuja kutuchinja tu, maana sura zao zinaonyesha kabisa kwamba sio watu wazuri hata kidogo hao. Arubati na yeye alikuwa anajisemea kichwani mwake tu na kujikuta kama vile wote walikuwa wanawaza kitu kimoja. Kabla tujaanza na swala la kuwekeza kwenye viwanda vyetu, tulikuwa tunahitaji kujua ni njia gani ambayo tunaweza kurudisha mali zetu zilizokuwa zimefungiwa kwa muda mrefu na Wamarekani. Humudi aliuliza huku akiwa anawatizama wataalamu usoni kila mmoja. Magi na Albert walijikuta wakiwa wanatazamana na kila mmoja alimtaka mwenzake aanze kuzungumza. Nafikiri ladies first. Humudi alidakia huku akiwa anamtizama Magi. Asante Mungu, maana yeye ndiye ambaye alikuwa amekesha akisoma hayo mambo. Albert alijisemea kimoyoni huku akiwa anashusha pumzi. Na shukuru kwa nafasi ndugu wajumbe na mheshimiwa mwenyekiti wa hichi kikao, huku akiwa anakusanya vizuri makaratasi yake. Watu wote sasa wakaonekanika kukaa kimya huku wakiwa wameshika peni zao na karatasi zao ili tu kusudi wapate kuchukua machache watakayoyaona kwamba yalikuwa yanawafaa. Nadhani cha kwanza tunachokifanya hapa ni kuhakikisha kwamba mali zilizokwenda kufichwa kwenye nchi nyingine ndani ya hili bara la Afrika zinapatikana na kurudishwa hapa. Cha pili, nadhani ndipo tutakapoanza sasa masuala mazima ya kuweza kufungua password zote za miradi iliyopo hapa ndani ya nchi, na mradi mkubwa ni ule ambao ni wa mafuta ambao uliokuwepo kwenye pwani ya jiji la Mogadishu. Mwanamke alitulia kidogo na kuwatizama wenyeji wake kujua kama wako pamoja na yeye. Haikutakiwa kabisa kuumiza sana kichwa kujua kama kweli walikuwa wanamsikiliza ama la, maana yalisikika makofi tu na takbiri nyingi kweli kweli kutoka kwa wajumbe na kumfanya Albert abaki anatabasamu tu kwa kuona mkewe alikuwa anazidi kuwakosha wa Somalia waliokuwepo mle ndani. Nadhani baada ya hapo tukishafanikisha kila kitu ndo tutaanza sasa kuweza kubuni miradi mingine ya kuweza kuwekeza kwenye kila mji wenye bandari ndani ya nchi ya Somalia. Ilibidi sasa Magi azungumze Kiarabu na kuwachanganya kabisa wale wa Somali na kujikuta wakimkubali mwanadada huyo. Hawakujua kabisa huyu mdada ndo yule yule ambaye alichukuliwaga miaka mingi iliyopita, tena ukichukulia kwamba akiwa anafahamika kwa jina la Fatuma. Kwa hiyo kuhusu lugha ya Kiarabu kwake haikuwa shida sana. Watu walikuwa wakipiga makofi mezani, utasema kama vile walikuwa wameahidiwa sasa kupewa nchi ya Somalia nzima kuwa ya kwao na wafanye chochote kile watakachokuwa wanataka. Nadhani kwa mimi nimemaliza. Kama kuna cha kuongezea kwa mwenzangu hapa ataongezea tu nilikuwa nimelisahau, maana hatukuwa na muda mwingi wa kuweza kujadili haya mambo. Kisha mwanadada alikaa chini. Asalamu alaykum. Robert naye alianza kwa kusalimia Kiarabu na watu wote wakaitika wakitikisa vichwa vyao kuona kwamba watu waliowachukua safari hii wanakibonya mpaka Kiarabu. Tena sio wanakibahatisha, hapana. Yaani hawa watu walikuwa wanakibamiza haswa. Nimefurahi sana kuona kwamba mambo tuliyokubaliana jana kwa muda mfupi tu mwenzangu ameweza kabisa kuelezea vizuri. Utasema kwamba tulishawahi kabisa kukaa kwa muda mrefu huko nyuma. Hii hapa inaonyesha ni wazi kabisa kwamba ili swala letu hata Allah amelilizia kabisa, na ndio maana linakwenda sawa bini sawia. Mwanaume alitulia tu na alikuwa amezungumza Kiarabu kilichonyooka mpaka watu wakawa na tabasamu. Nadhani sasa baada ya kuweza kufanya hayo yote anayosema dadangu hapa, basi kitakachofuata hapa ni kuhakikisha tu kwamba tunasimamia Simamisha makampuni yetu ili tu kukuza uchumi wetu wa Kisomali ambao kwa muda mrefu sana umeyumbishwa na mataifa ya nje kwa maslahi yao wenyewe. Huu ndio wakati wetu wa kuweza kuijenga Somalia mpya kabisa. Nadhani kwa pamoja tukiungana na kushikana mikono basi tunaweza. Arubati alimalizia kwa kuwatia moyo watu wote. Unaambiwa kwamba ukumbi mzima ulisikia ukilipuka kwa shangwe baada ya kusikia kwamba yale yote maneno bila kujua kwamba jamaa walikuja kuwaumiza na kuhakikisha kwamba Marekani wanarudisha kila kitu kwao. Mashallah, mashallah, mashallah. Alisikika Humudi, jamaa fulani hivi mwenye sura mbaya isiyokuwa hata na chembe ya huruma. Humudi alizungumza huku akiwa anasimama na kuwatizama wageni wake kwa muda, kisha akatabasamu na kunyanyua kikombe chake cha kahawa hewani kuashiria ya kwamba jamaa amewakubali na wako radhi kabisa wa Somalia wote kufanya nao kazi kama ndugu zao. Kilichonifurahisha sasa hivi ndugu zangu ni mnazungumza Kiarabu na nadhani kwamba kwa neema zake Allah mtaondoka huku mkiwa ni ndugu zetu wa imani, yani na maana kwamba mtakuwa tayari mmeshabadili dini zenu na kuwa Waislamu, maana mnatamka Kiarabu vyema sana kabisa. Humudi aliongea kwa kujiamini sana. Mashaallah, inshallah tumuombe tu Mwenyezi Mungu afanikishe na hilo. Arubati alizungumza huku akiwa anainamisha kichwa chake chini kuashiria kwamba yuko pamoja naye. Magi alishia kumtazama tu mumewe kwa jicho la chini chini huku akiwa na wasiwasi na lile swala, kwa maana wako pale kwa sababu ya Marekani wanataka kufanikisha hilo swala, na kama wakisema kwamba wabadili dini basi itakuwa ni shida kwa Wamarekani ambao awali wao walikuwa wamebadili dini wakiwa wako pamoja, wakiwa bado ni wadogo sana. Walitoka kwenye kikao na kisha kilichokuwa kimebakia hapo ilikuwa ni utekelezaji tu kwa yale yote ambayo yalikuwa yamekwisha kuzungumzwa mbele ya kina Humudi. Na ifahamike kwamba baada ya kujadiliana pale basi lazima atamfikia rais wa Somalia, na kwa muda huo aliyekuwa amekwenda ni yule bwana Abdul, ama mwenyewe alikuwa anamuita Simba wa Baharini. Unadhani kwamba tunaweza kufanikisha? Magi alimuuliza Robert. Kwa nini ishindikane? Naona kama matarajio yao kwetu ni makubwa sana. Usipate shaka, kila kitu kitakuwa sawa tu. Usihofu kabisa juu ya hilo. Sina uhakika kwamba eti nahofia ama la. Huku akiwa anatazama nje wakati gari ambayo alikuwa amepanda ikizidi kuchanja mbuga kuelekea kwenye hoteli waliokuwa wamepangiwa. Walifika hotelini na kila mmoja alianza kufanya kazi yake ambayo alikuwa amekusudia kufanya, na akaonekana kukaa pamoja kwenye chumba cha Albert huku akiendelea kuandaa tu mambo yao waliokuwa na kuwasiliana na watu wao waliokuwa wako Marekani. Hivi kila kitu tulishakagua kwenye mitambo na mambo yako sawa tu. Meli zetu zimetia nanga pwani ya kati ya nchi ya Kenya. Nadhani kwamba kazi imebaki tu kwenye kwenda kuyaruhusu mafuta yaendelee kutiririka kufuata bomba lake lililokuwa limewekwa chini ya bahari mpaka Kenya Mombasa. Alisikika Semi akiwa anazungumza kwenye simu wakiwa wamepigiana video call. Alisikika Semi akizungumza kwenye simu wakiwa wamepiga video call. Sawa, haina shida. Nadhani mpaka kufikia kesho asubuhi hilo swala litakuwa limeshafanyika, limeshafanya mchakato tayari. Magi alijibu akiwa anarekebisha baadhi ya maandishi yake kwenye notebook yake. Nadhani kuna haja ya kuweza kupata kodi na location ya sehemu ambayo imefichwa mali kule nchini Tanzania. Albert aliongezea. Oh, alafu nilikuwa nataka kusahau hilo. Nadhani kwamba litashughulikiwa ndani ya dakika chache tu kutoka sasa. Ila kila mtu atatumiwa kwenye email yake, na naomba kwamba muwe makini kukopi, maana zitaondolewa ndani ya dakika 5 tu baada ya kutumiwa. Sawa sawa. Walijikuta wote wawili wakiitikia tu na kukata simu. Kipi ambacho hakijakamilika? Albert alimuuliza mkewe. Kila kitu kiko sawa tu kwa upande wangu, sijui kwako. Niko sawa. Pia nilikuwa na hofu sana na wewe. Unanijali kiasi hicho? Lazima nifanye hivyo, kwani ni vibaya? Sina uhakika. Huyu Mage bwana alinyanyuka na kwenda kufungua mlango wa dharura na kuingia chumbani kwake akimwacha mumewe akiwa na tabasamu. Sina uhakika. Ilibidi Robert arudie maneno yale ya mkewe huku akiwa anafunika funika tu baadhi ya mambo yake. Siku ya siku iliyokuwa ikisubiriwa ilikuwa imewadia na walionekana wakina Magi wakiwa ndani ya boti wakielekea kwenye mtambo ambao ulikuwa umesimikwa na Wamarekani miaka mingi iliyopita. Na safari yao ilikuwa ni kwa sababu tu ya kwenda kufungua mtambo ili mradi tu wa mafuta yaanze kutiririka kuelekea nchini Kenya kwenye mji wa Mombasa.
Wakina Humudi wao wakawa wanajua kabisa kwamba wanakwenda kufungua ule mtambo ili kazi nyingine ziweze kwenda sawa. Kumbe wenzao ndio kwanza walikuwa wanakwenda kuwamaliza na kuchukua kilichokuwa cha kwao ili nchi ya Marekani iendelee kujifaidisha. Boti ilianza kupunguza mwendo baada tu ya kuweza kufika kule mtambo wa kuchimba mafuta na unaotambulika na Wasomali. Walikuwa wameshapelekwa wataalamu kutoka nchi nyingi duniani kwa gharama nyingi, lakini walishindwa kufungua huo mtambo maana ulikuwa umewekwa password sio za dunia hii. Wanakuambia siku zote Waswahili ya kwamba aliyefunga ndiye atakayekuja kufungua. Basi hapa ndivyo ilivyokuwa inaenda kutokea, maana mtambo ulikuwa ni wa Marekani na ndiye huyo huyo anayekwenda kufungua na ndiye alikuwa ameufunga. Hapo anaenda kufungua ni watu tu wenye asili ya Kisomalia. Na bado hapo hapo unaweza ukasema kwamba hata aliyefunga mwenyewe hakuwahi kabisa kufika kwenye huo mtambo, kwa sababu aliwaagiza tu watu ya kwamba kaingizeni maneno haya hapa halafu basi. Na hata wanaokuja kufungua sio kati ya wale waliokuwa wamefunga. Nadhani kama una kumbukumbu nzuri, aliyehusika kwenye kufunga huu mtambo alikuwa ni mzee mzima wa kuitwa Semi. Jamaa huyo hapa nadhani kwamba tunajua kabisa alikuwa akidharaulika sana na bosi wake, lakini alikuja kufanya jambo ambalo Wamarekani wote walikuja kumpa heshima zake. Boti ilisimama huku wakiwa wamesindikizwa na walinzi wanne wenye silaha sambamba na Humudi ambaye alikuwa ameishia tu nje ya mtambo akiwasubiri walinzi waende kuwasaidia wakina Magi. Kweli watu walianza kufungua makufuli yao waliokuwa wameweka Somalia, ili mradi tu pindi wa Marekani watakaporudi basi wasiingie ndani mpaka waone wenyewe. Baada ya makufuli kufunguliwa, ikawa ni zamu ya Magi na mwenzake Albert kufungua makufuli yao madogo madogo tu yaliyokuwa yako njiani. Walianza kuweka password ndogo ndogo ambazo ziliwekwa kawaida sana na mzee mzima Semi. Walifanikiwa sasa kuingia ndani zaidi, na walipokuwa wamefika kwenye njia maalum ya kuelekea kwenye chumba maalum cha kufungulia mtambo, kwanza Albert alichungulia na kisha akawatazama wale walinzi wawili na kumtazama Magi. Vipi, kuna nini? Mlinzi mmoja alimuuliza Albert. Kwa jinsi kunavyoonekana hapa hatuwezi kabisa kuenea watu wote wanne. Kwa nini? Magi aliuliza. Ni sehemu ndogo sana. Okay, basi uamuzi ni wao tu kama watakubali kwenda mmoja ama vipi? Magi aliuliza. Wanatosha watu wangapi? Aliuliza mlinzi. Wawili tu. Ila kama kulazimisha hata watatu tunaweza kabisa kuingia, ila kwa shida sana, Albert alijibu. Mlinzi mmoja ilibidi achungulie na yeye ajionee tu mwenyewe kwa macho yake kuliko kusikiliza maneno ya kuambiwa. Alipochungulia alirudi na kumtizama mwenzake kisha akampatia ishara ya kwenda nao wakina Magi. Baada ya kukubaliana tu walianza kuingia ndani ya kile chumba. Chumba chenyewe kilikuwa kikielea tu hewani hivi na chini kulikuwa kuna shimo refu ambalo lilikuwa linaelekea baharini, na huko kulikuwa hata hakuonekani vizuri kwa sababu ya giza ambalo lilikuwa linaonekana. Walipita salama kabisa kwenye ule mlango na kuanza kukwea ngazi kwenda juu kabisa kwenye mtambo wenyewe ili kusudi waanze kazi ya kuweza kuingiza hizo password. Kwa mwangalifu kamanda, alisikika Magi akimueleza yule mlinzi ambaye alikuwa anamfuata nyuma. Usijali kuhusu mimi, jali sana kuhusu wewe. Mlinzi alimalizia na kucheka. Magi naye ikambidi kucheka tu kinafiki, na usoni alionekanika kabisa kwamba kuna kitu alikuwa anataka kukifanya juu ya yule mlinzi. Unaonekana ni mwanamke shupavu sana, eh? Mlinzi alianza sasa mazungumzo yasiyomhusu kabisa. Sina uhakika. Magi kama kawaida yake alijibu jibu ambalo anapenda sana kulijibu. Taratibu jamani, tumeshafika eneo husika eh? Albert aliwapa tahadhari wenzake. Sawa. Magi na yule mlinzi walijibu kwa pamoja. Albert alihangaika mpaka walipokuwa wamefanikiwa kufungua mlango ambao ulikuwa uko kwa juu kabisa, na alipomaliza akausukuma na kuingia huku wakiwa hapo kwenye hema, maana alikuwa anatumia nguvu sana. Alipofika ndani ya chumba alisimama na kumpatia mkono Magi aliyekuwa anamfuata nyuma yake, kisha na yeye akavutwa na kuingia kwenye kile chumba. Ikawa imefika zamu ya yule mlinzi, lakini kabla Albert hajamvuta akakonyezana na mkewe, kisha Albert akampa mkono mlinzi na mlinzi akaushika, kisha akaanza kuvutwa kwenda juu. Wakati hayo yote akiwa anaendelea, huku chini mwenzake alionekanika kuchungulia tu, lakini ghafla akamwona mwenzake akiwa anaanguka kutoka juu na kwenda chini huku anapiga kelele. Jamaa akabaki akimshangaa tu mwenzake hadi akampita na kwenda chini zaidi kwenye lile shimo kubwa kabisa lenye giza baharini. Ameteleza.
Alisikika Albert akiwa anazungumza huku akiwa anachungulia chini na akiwa mwenye sura ya huzuni sana. Endelea na kazi, mlinzi alisisitiza huku akiwa anatazama kule shimoni. Kumbe bwana, Wanyabi bwana walikuwa wamemvuta hadi mlangoni kwenye kile chumba, alafu akamtandika teke lilomrudisha chini na silaha yake. Au ndio Mr. and Mrs. Albert bwana. Yaani, alafu wewe unatoka zako huko unakuja kutuelezea habari za Mr. and Mrs. Kigoe. Achana na hiyo kapo ya zamani bwana, imeshapitwa na wakati. Wewe chukua hii hapa kapo mpya kabisa mjini. Inawasha moto tu nchi za watu huko mpaka watu wenyewe wanapagawa. Hapa hata Mr. and Mrs. Kigoe wenyewe hawaingii ndani kabisa yani. Kazi imeisha. Tunataka kufanya haraka kabla tujatushtukia hawa. Magi alizungumza huku akiwa anatoa tablet yake. Usijali kuhusu hilo. Tukishafanikisha kuwasha tu huu mtambo basi jua kabisa kwamba tumeshawaziba midomo. Kumbe hao watu bwana walikuwa wanafanya vile ili mradi kwamba yule mlinzi asijiweze kujua kabisa kwamba walichokuwa wanataka kukifanya kwenye kuingiza ile password, na hawakutaka mtu yoyote yule kujua kwa sababu ilikuwa ni siri za nchi ya Marekani. Walianza sasa kazi ya kuweza kuingiza password kama walivyokuwa wamepewa maelekezo, lakini kwa muda huo mambo yalikuwa yameshabadilishwa tayari. Hapo ndipo utakapokuja kumjua Seme kwamba ni mtu mbadi. Jamaa yeye si aliwapa password zake, lakini kumbe kila alipokuwa anaingiza yeye kule zilikuwa zinakwenda, alafu anaziongezea mautundu utundu tu na kuwa ngumu haswa. Na ndio maana mwanzoni pale akiwa na Rosie alionekanika akichola chola tu namba na maneno mengi tu kwenye notebook yake mpaka Rosie mwenyewe akawa anashangaa. Kumbe bwana mwenzake alikuwa anaendelea tu kuzitengeneza zile password ili mradi mtu yoyote asiweze kabisa kufungua zaidi yake yeye mwenyewe. Sasa ingetokea jamaa amekufa, ndo basi tena Marekani wasingeweza kuchukua kabisa mali zao nchini Somalia. Take the bullet 2002, alama ya mshangao. Alisikika Magi akiwa anazungumza huku akiwa anamtazama mumewe ambaye alikuwa ana kazi ya kubonyeza kila herufi ambayo ilikuwa inatakiwa. Robert aliguna huku akiwa anamtazama mkewe. Vipi? Ina maana ili neno la take the bullet ndilo ambalo lilotumika kila eneo? Sina uhakika. Huna uhakika kivipi na wakati unaona hapa bwana? Sina uhakika kama naona ama la. Magi bwana alijibu kwa anabofya batani za kuruhusu mlango wa mtambo kufunguka. Kweli bwana, mlango ukafunguka na kila mmoja alibaki akiwa anashangaa ule mtambo waliokuwa wameukuta humo ndani. Unashangaa nini sasa? Magi alimuuliza mumewe. Sijui. Okay, tunatakiwa kupandisha hii hapa switch kwa pamoja bila kupishana. Uko tayari? Sina uhakika. Magi alijibu kwa akiwa na tabasamu na kushika switch ambayo ilikuwa kwa upande wake. Ngoja kwanza, wewe jinsia gani wewe? Hilo swali unatakiwa kujiuliza wewe ambaye unakaa usiku ukinipumulia tu kifuani mwangu mimi. Ina maana hujui kama mimi ni mwanamke ama nini? Kwamba ni mwanamke? Sina uhakika. Magi alijibu kwa dharau huku akiwa anamtizama mumewe usoni. Okay, twende. Huku naye Albert akiwa ameshika switch tayari kwa kazi. Walipotazamana kwa muda kisha wakahesabu 1 mpaka 3 na kupandisha kwa pamoja, na mtambo kwanza ukatikisika kidogo hivi na kutoa kishindo kikubwa huko chini kuashiria ya kwamba kuna jambo lilikuwa limefanyika kwenye huo mtambo. Hadi huko nje kwa kina Humudi wakaonekanika kushangaa na kubaki wakitazama kwenye ule mtambo. Hadi yule mlinzi alikuwa amebakia chini akiwasubiria wakina Magi wamalize kazi alishangaa. Are you right? Yule mlinzi aliuliza. Yes, we are. We are good. Magi alijibu huku akiwa na tabasamu na kumbusu mumewe. Mtambo sasa ukaanza kufanya kazi ya kuzunguka huko chini kuashiria ya kwamba mambo yalikuwa yanakwenda vyema kabisa. Kilichobaki sasa ilikuwa ni kwenda kuzibua tu mabomba ili mafuta yaanze kuvunwa na Wasomalia. Kumbe bwana, walikuwa wanawapiga fix tu na mafuta hapo yalikuwa yanaanza kutiririka kuelekea pwani ya Kenya kwenye meli za Wamarekani zilizokuwa zimetia nanga kwa ajili ya kuweza kubebelea hayo mafuta. Dan. Yalionekanika maandishi yakipita kwenye tablet ya Magi na kumfanya aamini kabisa ya kwamba Marekani wameshapata habari kama mtambo umeshaanza kufanya kazi yake. Walitoka kwenye kile chumba na kuanza kushuka kwenda alipokuwa amesimama yule mlinzi aliyekuwa anawasubiria kwa hamu sana. Angalia msimu kaanguka kama yule mpuzi. Mlinzi alijikuta akiwatahadharisha wenzake bila kujua ya kwamba yeye ndiye mpuuzi kuliko hata huyo mwenzake aliyekuwa anasema kwamba ni mpuuzi. Watu walifanikiwa kumaliza kazi yao na kutoka kwenye ule mtambo nje hadi nje kabisa alikokuwa amesimama Humudi akiwasubiri na walinzi wengine. Kazi nzuri sana vijana wetu, Humudi alisikika akizungumza huku akiwapokea. Asante sana kiongozi.
Magi aliitikia huku akiwa anavua gloves zake nyeusi mikononi na kuzitupa chini. Hutaki kabisa kuacha kitu chochote hapa? Albert alionekana akimueleza Magi kwa sauti ya chini kabisa na kumfanya Magi ainame kuziokota. Walikwenda moja kwa moja hadi kwenye boti huku akina Humudi wakionekanika kuwa na furaha, na wakati wakiwa wanarejea nchi kavu zamani, Abdul alikuwa ameshapewa taarifa ya kwamba mambo yamekwenda kama alivyotarajia. Abdul ambaye ndiye rais wa nchi ya Somalia iliwabidi kwa mara ya kwanza kabisa aombe akina Magi wakamtembelea ikulu kwa ajili ya kuweza kufahamiana nao na kuwapatia zawadi kwa sababu wamewafanyia kazi ambayo ilikuwa ikiwaumiza vichwa kwa muda mrefu sana. Basi usiku wa siku hiyo wakaonekana wakina Magi kwenye viunga vya ikulu ya nchi ya Somalia, tena wakiwa wamependeza huku wakinyuka suti zao nyeusi. Waliingia hadi ndani na kwenda kwenye ukumbi maalum ambao ulikuwa umeandaliwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya wageni wake hao maalum kabisa na wa heshima sana. Hakika ilikuwa ni siku yenye furaha kwa Abduli, maana hakuwahi kabisa kuwaza kama ataweza kufanikisha lile swala la kufungua ule mtambo, na alikuwa ameshakata tamaa kabisa kuhusiana na huo mtambo, na hata kuja kwa kina hawa Magi ilikuwa ni kwa sababu ya kulazimisha tu kwa Humudi na waziri wa mambo ya nje. Walifika kwenye viti na meza kubwa ambayo ilikuwa ina vyakula vingi vya gharama sambamba na vinywaji ambavyo vilikuwa vya gharama kweli kweli hapo Somalia. Vilikuwa vipatikani kirahisi. Watu walianza kujisosomola tu kwa wanaendelea kubadilishana mawazo, na kila mmoja aliyekuwepo kwenye ile meza alionekanika kabisa mwenye uso wa furaha. Hakuna hata mmoja ambaye alionekanika kuwa na sura ya mashaka ama huzuni, isipokuwa mtu mmoja tu ambaye ndiye yule jamaa ambaye anaendesha gari la waziri wa mambo ya nje. Jamaa alikuwa anaonekanika kabisa kukolea kwa mtoto Magi, na alikuwa anaona wivu kila muda akimuona akiwa na Albert, bila kujua kwamba huyo ndo mumewe kabisa, tena mume wake halali kabisa, japo wenyewe walificha kwamba wajuani. Sherehe iliendelea na alipomaliza kupata chakula cha jioni na Mheshimiwa Rais aliamua sasa kwenda eneo maalum kabisa kwa ajili ya mazungumzo, kuona jinsi gani wanaweza kuzitetea mali nyingine zilizokuwa zimebaki mikononi mwa Marekani. Itachukua muda gani mafuta kuanza kuvunwa na wananchi wa Somalia? Rais aliuliza. Nadhani mpaka baada ya miezi 3 ama 6 hivi, ila inategemea sana na kasi ambayo tutakayoiweka kwenye uzibuaji tu wa mabomba yaliyokuwa yameshazibwa na Marekani. Magi alijibu huku akiwa na tabasamu na mkononi alikuwa ameshika glasi ya wine. Sawa sawa. Yaani wale watu ni watu wabaya sana, ndio watu ambao siwapendagi kabisa kwenye maisha yangu mimi. Na niko radhi hata kuwaua wote tu kama Mwenyezi Mungu atanipa huo uwezo. Abduli aliongea kwa hisia sana, hata uso wake ukaonekanika kudhihirisha kile alichokuwa anakizungumza. Hilo halina shida, mathalan sisi tuko hapa basi tunaweza kabisa kulitatua hilo swala, maana lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba nchi nyingi za Kiafrika zinajitegemea tu kiuchumi na kwa mali zao wenyewe walizonazo. Albert alidakia. Vizuri sana. Naamini kabisa kwamba na mimi nawahakikishia kwamba nitawalinda na kuwapigania ili muwe wa kuaminiwa kabisa Afrika nzima. Huku akiwa anacheka kwa furaha sana. Shukrani sana Mheshimiwa Rais. Msijali. Msijali sana, na kwa kuanzia leo nimeshawaandalia tu nyumba ambazo mtakuwa mkiishi hapa kwa muda wote mtakao hapa. Yaani nyumba zenu zile pale, na mjisikie tu free kabisa kufanya chochote kile juu ya zile nyumba. Huku akiwa anatoa ishara aletewe funguo. Alikuja mlinzi mmoja wa rais huku akiwa ameshika boksi moja lililokuwa limebebwa vizuri kabisa na kumkabidhi rais kwa heshima sana. Rais alipokea kile kiboksi kisha akafungua na kutoa funguo mbili na kuwakabidhi akina Magi. Na zinapatikana kwenye eneo lenye hadhi na heshima kubwa sana kwenye jiji la Mogadishu. Nadhani mtafurahia, na kama hamtoridhika basi mtanieleza niwatafutie nyingine. Hapana mheshimiwa, ni kama wewe zimekupendeza, sisi wakina nani mpaka tushindwe kufanya hivyo eh? Magi alihoji. Na nyie ni watu wakubwa kwenye nchi na mmefanya jambo kubwa sana. Hakika historia ya nchi ya Somalia haitaweza kabisa kuwasahau na mtaimbwa tu na Wasomalia mpaka mwisho wa hii dunia. Shukrani sana mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, asante sana. Alijibu Albert huku akiwa ni mnyenyekevu kweli kweli. Sherehe zilikwisha na wakina Magi walichukuliwa hadi kwenye ile hoteli walipokuwa wamefika awali, kisha wakachukua kila kitu kilichokuwa chao na kupelekwa kwenye makazi mapya waliokuwa wamepewa na rais. Hakika zilikuwa ni nyumba nzuri na za kifahari mno, na zilikuwa zinapatikana kwenye mtaa wa watu wenye pesa, na ndio ule mtaa ambao unaobeba balozi nyingi, na hapo zilikuwa zimepangwa hizo nyumba, ndipo pale alipokuwa balozi wa Marekani kipindi hicho kabla hapajalipuliwa na Wamarekani wenyewe wakati wakiwa wanafanya harakati za kutoroka.
Kila mtu alikwenda kusimama mbele ya mlango wa nyumba yake, na wakati huo alionekana dereva waliyepewa ili awaendeshe tu akimsaidia Magi kushusha mabegi yake hadi mlangoni. Dereva ndio yule ule ambaye alikuwa anamuendesha mheshimiwa waziri wa mambo ya nje. Sasa ilibidi wapewe akina Magi, na yote hiyo ni kwa sababu tu jamaa alikuwa ni mtiifu na mnyenyekevu sana kwenye masuala ya utawala wa rais wa Abduli. Baada tu ya kumaliza kushusha mizigo yote, yule dereva alisimama nyuma ya Magi na kumuuliza, "Naweza kusaidia kuingiza ndani?" "Hapana, natosha, labda tu kama unisaidie jina lako tu. Unaitwa nani?" Naitwa Imran. "Wow, jina zuri sana. Asante sana." "Basi sawa. Unaweza tu kwenda na labda tu upumzike kwa wiki nzima, maana sidhani kama tutakuwa tuna safari yoyote hapa katikati, na kama ikitokea kuwepo basi nitakupigia tu simu, maana namba zako ninazo." Magi aliongea kwa akiwa anamtizama Imran. "Sawa, asante." Huku akiondoka na kumfanya Albert abaki akimtizama tu. Baada ya Imran kuondoka, Albert alimtazama mkewe kisha akabaki akitabasamu na kumuuliza, "Amekupenda?" Sina uhakika. Huku Magi akiwa ananyanyua mabegi yake na kuingia ndani. Albert alibaki akitikisa kichwa tu kisha akaingia ndani huku akiwa yuko mwenye mawazo juu ya kukamilishwa tu suala lililopo mbele yao. Wiki nzima walishindwa kutoka nje, walikuwa wako ndani tu wakiendelea kupangilia mipango ya kwenda nchini Tanzania kwenda kuchukua mali zilizokuwa zimesalia ili mradi tu waje wazijumuishe na hizi hapa zilizopo nchini Somalia. Watu walikuwa wamejifungia ndani na kila kona ya nyumba walizokuwa wanaishi walikuwa wameweka mitambo yao tu ya mawasiliano iliyokuwa inakamata moja kwa moja kutoka Somalia hadi nchini Marekani. Baada ya wiki kukatika na kila kitu kikawekwa sawa, ndipo walipoamua sasa kutoka nje na kwenda kutembea tembea tu mtaani, huko wakiwa wanazungushwa na kijana Imran ambaye ndiye dereva aliyekuwa amepewa na Rais Abduli. Walizunguka maeneo mengi na haswa haswa yale maeneo ambayo wao walikuwa wanayakumbuka kama walishagawahi kuishi miaka ya nyuma enza utoto wao. Na kila mmoja alipopita mitaa ambayo alishagawahi kuishi alikuwa akijihisi kukumbuka mambo mengi sana, na hata sura zao zilionekanika kubadilika na kuwa zenye huzuni kubwa mno. Kwa siku hiyo walizunguka maeneo mengi na mwisho wa siku walikwenda kutulia ufukweni mwa jiji la Mogadishu, na huku wakijipoza tu kona vinywaji baridi. Na muda huo alionekanika Imrani ametulia ndani ya gari akiendelea kuwafuatilia tu kwa ukaribu sana. Imrani alionekana kama kuanza kuatilia mashaka kwa yale mazoea ambayo alikuwa anaonyesha baina ya Magi na Albert. Hivi hawa walikuwa wajuani kweli ama ndo walikuwa kuna kitu ambacho wanakificha hawa? Imrani anajiuliza huku akiwa anawatizama kina Magi ambao walikuwa wamekaa kwenye kimgahawa kimoja hivi kilichokuwa pembezoni mwa bahari. Unajua kwamba inatubidi tusubirie tu mpaka baada ya miezi mitatu kupita ndipo twende nchini Tanzania. Magi aliendelea mazungumzo. Nadhani kwamba itakuwa sahihi kabisa kwa sababu hawa watu huku wakiwa wanaendelea na uzibuaji tu mabomba na sisi tu tunaelekea mwishoni kabisa mali tulizokuwa tumeagizwa. Vipi kuhusu Pius? Nadhani yuko sawa kabisa, japo jana wanasema kwamba alikuwa hataki kabisa kula, ametukumbuka sana. Atazoea tu, maana mwaka mmoja wenyewe hata sio mwingi sana. Magi aliongea huku akiwa anatupia macho yake kwa Imrani na kugundua ya kwamba jamaa anawatizama kupita maelezo. Unadhani ndani ya huo mwaka tutakuwa tumeshamaliza misheni yetu? Sina uhakika. Huku Magi akiwa na tabasamu tena kurudisha macho yake usoni mwa Albert. Kuna nini? Nahisi kuna kitu ambacho anahitaji kujua kutoka kwetu huyo. Nani? Imrani. Maana anaonekana macho yake ni ya udadisi sana na nilishaanza kumuhisi vibaya. Kuna mawili, yani kuhisi ya kwamba sisi tunajuana kabla ama anaona wivu kuwa nawe karibu. Kwa nini aone wivu? Kwani anajua kwamba wewe ni mume wangu? Hebu tuachane na maswala. Niambie kwamba umegundua nini kwenye matembezi yetu ya leo? Nimegundua mambo mengi sana. Kwanza imenifanya nikumbuke mambo mengi ya zamani, na pili imenifanya nijue ni wapi tutakapotorokea wakati tukiwa tunahitaji kutoroka tu nchini Somalia kuelekea nchini Kenya. Safi, uko vizuri sana. Sina uhakika wa kama niko vizuri ama la. Tunaweza kuondoka. Albert alizungumza akiwa ananyanyuka na kumalizia juisi yake. Mbona mapema sana ama umeshachoka? Sina uhakika. Albert alijibu jibu alilokuwa anapenda kujibu mkewe huku akimwachia Magi akicheka tu na kumfuata nyuma. Hebu turudishe kwenye makazi yetu eh. Magi alizungumza huku akimshika begani Imran. Basi bwana Imran ile kushikwa tu begani na mtu mzuri alijikuta akipagawa kabisa na mwili wake ukisisimka mpaka akajikuta akitaka kujikojolea tu, na hiyo yote ni kwa sababu tu alikuwa anampenda sana Magi. Safari ya kurudi kwenye makazi yao waliokuwa wamepewa na rais wa Somalia Yalianza na kila mmoja kichwani mwake akiendelea tu kusuka mpango wao wa kumaliza mission iliyokuwa imewapeleka kule nchini Somalia. Miezi mitatu baadaye, Dar es Salaam, Tanzania. Jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa ujulikanao kama Julius Kambarage Nyerere Airport, wakaonekanika Maggie na Albert wakishuka kwenye ndege ya shirika la ndege la Ethiopia, huku wakiwa wanaburuza mabegi yao. Walikwenda moja kwa moja hadi sehemu ya ukaguzi na kukaguliwa, kisha wakatoka nje na kukutana na mwakilishi wa balozi wa Marekani akiwa anawasubiria pale nje ya uwanja wa ndege. Karibuni sana. Asante sana mheshimiwa. Albert alijibu akienda kukumbatiana naye. Walikuja wasaidizi wake kisha wakachukua mabegi ya kina Maggie kisha wakayaweka kwenye gari na kuondoka nayo mpaka kwenye hoteli moja hivi kubwa na maarufu sana nchini Tanzania inayofahamika kwa jina la Hyatt Legend, na kuwachukua apartment moja ya gharama mtu na mkewe. Kwa huku Tanzania wao walikuwa wako free, hakuna haja ya kuweza kujibanabana tu, maana wote huku walikuwa wanajua kwamba wao ni mtu na mkewe. Kwa hiyo ilikuwa ni hainaga haja ya kujibanabana na kujificha ficha. Ilipofika jioni waliweza kupata wasaa kuzungumza na balozi wa Marekani nchini Tanzania na kuwapa maelekezo mazima ya mali ilipo. Lakini shida ni moja tu kwenye hiyo hazina. Akatulia na kubaki akiwa anawatazama usoni wa kina Maggie. Ni nini? Albert aliuliza kwa mshangao sana. Haiwezi kufunguka bila ya kwenda kuiunganisha na mali ambayo ilikuwepo nchini Somalia, na hapo hapo kuna nyaraka za siri ambazo zimeshikiliwa na Wasomalia ambazo ndizo zina password ya kuweza kusafirisha mali zote zilizokuwa zimebaki kwa Afrika. Balozi alizungumza huku akiwa yuko makini sana. Maggie aliishia kuguna tu kwa kishusha pumzi. Kila mtu akaonekanika kuchoka baada ya kusikia ile habari, lakini Albert akaonekanika kuzungumza baada ya kufikiria kwa muda. Hilo halina shida. Nadhani kwamba tukishajua hizo nyaraka ziko wapi kwa pale Somalia, basi tutakuwa tumeshamaliza misheni yetu. Una uhakika kwamba mtafanikiwa? Ndio balozi. Unatakiwa kutuamini sisi. Au unasemaje Maggie? Sina uhakika. Uhakika wa nini? Ilimbidi balozi amuulize Maggie baada ya kusikia lile jibu lake. Na kawaida tu. Maggie alijishtukia. Okay, sawa. Mkiwa tayari mtaniambia ili niwape kodi na location ya wapi pa kwenda kuweza kuchukua huo mzigo. Huku balozi akisimama na kutaka kuondoka. Tukutoa wasiwasi balozi kwenye hilo, amini kabisa kwamba tutafanikisha kila hatua iliyoko mbele yetu. Albert alizungumza huku akiwa anasimama na kupeana naye mkono. Na waamini sana. Baada ya kuzungumza kwa kina, mwishowe waliagana na balozi alionekanika kwenda kuingia kwenye gari yake, kisha akaondoka zake na kuacha Maggie na Albert wakitulia tu na kutafakari kwa umakini sana. Unadhani kwamba itakuwa ni rahisi kama ulivyojibu? Maggie alianzisha mazungumzo. Ya. Huna imani na mimi? Sina uhakika. Huku Maggie akiwa ananyanyuka, lakini ghafla Albert akawa ameona kitu kwenye meza chini ya glasi ambayo alikuwa anatumia balozi na kumtaka Maggie arudi kukaa chini. Tulia kwanza. Albert alizungumza na kumshika mkono Maggie. Kuna nini? Chukua hiyo karatasi ambayo ilikuwa chini ya glasi hapo ambayo alikuwa anatumia balozi. Haraka Maggie akachukua na kuanza kuikunjua na kuisoma. Location katikati ya jiji kwenye mnara wa Bismin, na hapo mlipo kuna watu ambao wanahitaji hiyo mali kwa muda mrefu, lakini walikuwa hawana password za kuchukulia mali. Ujumbe ulisomeka hivyo kwenye kile karatasi. Kwanza Maggie na mumewe walijikuta wakitazamana na kuanza kuzungusha macho yao kila kona ya lile eneo waliokuwa wamekaa na kugundua kuna watu kama sita walikuwa wamekaa kwenye viti wakizunguka zunguka tu huku na huku wakiwa wanatizama kwa macho ya husuda sana. Akili nyingine inahitajika hapa. Albert alimnongoneza mkewe huku akiwa anasimama. Unaenda wapi sasa? Maggie aliuliza kwa kufoka huku akiwa anamsukuma mmewe mpaka akaenda kuangukia meza ya jirani. Kwani si nimekuaga tu kwamba nakwenda kudraw tu pesa ATM? Albert na yeye akajibu kwa hasira huku akiwa anasimama. Naona hunijue mpumbavu. Maggie alizungumza akiwa anakunja mikono ya shati lake kuashiria yuko tayari kabisa kwa lolote. Kwa hiyo unataka kunidhalilisha mbele za watu hapa? Hilo mimi sijui, utajua wewe. Watu waliokuwepo eneo hilo bwana walibaki wakiwa na shangaa na kupigwa na butwaa baada ya kuwaona watu wakiwa wanakunjana huku wakisukumana huku na huko. Unaambiwa kwamba hata wale jamaa ambao walikuwa wanaonekana kuwawinda walijikuta na wao wanashangaa na kuwatizama, maana walikuwa hawajui kilichotokea ni nini baina yao watu wawili. Ilikuwa ni kama vile Kuchanganyikiwa fulani hivi, kwa sababu ilikuwa ni ghafla tu eti wamecharuana tu na wakati walikuwa wanazungumza vizuri tu hapo kabla. Varangati bwana likaendelea na kujikuta watu wanakwenda hadi kwenye meza za wale wahuni ambao walikuwa bado wamebaki na butua tu, na wakiwa wanashangaa sana Mage ambaye alikuwa anaonekanika kuchamaa kweli kweli. Hivi ndio hao ambao tulielezwa kwamba ama kuna wengine? Alisikika jamaa mmoja mwenye sura mbovu kama kigoe ametoka kuamka akimuuliza mwenzake ambaye alikuwa yuko pembeni. Ah, wewe si unaona hapa ama? Huku akiwa anaendelea tu kuulizana mara huko varangati lilikuwa linazidi kuwa kubwa mpaka sasa walinzi walipokuja kuingilia kati na kuwachukua mtu na mumewe, kisha wakapelekwa eneo maalum kabisa kwa ajili ya mahojiano. Kumbe wenzao ndo walikuwa na njama yao ya kuweza kuondolewa pale bila wale jamaa kuweza kujua kama ndo wanaondoka hivyo. Alipomaliza kuhojiwa, walipita mlango mwingine na kuingia ndani ya gari kurudi kwenye hoteli yao ambao walikuwa wamefikia. Wewe mwanaume ni genius sana ise. Magi alizungumza huku akiwa anacheka tu na kumkumbatia mumewe kwa nyuma. Akili nyingi nilikwambia itumike na naona kabisa kwamba uliweza kujiongeza pale. Ah, nashindwaje sasa kwa mfano? Hivi ulikuwa umechukia kweli ama? Ah, sina uhakika. Magi alijibu huku akienda tu kuchukua simu na kumpigia mwanae ili azungumze naye. Basi bwana, ilifika jioni majira ya saa 1 kamili kwa majira ya Afrika Mashariki, wakaonekana wakina Magi wakiwa ndani ya bajaji wakielekea kwenye roundabout ya mnara wa askari wa Bisman. Bajaji ilikwenda kusimama pembeni kabisa na roundabout, kisha wakashuka huku Magi akiwa anatazama tablet yake akifuata maelekezo alivyokuwa anamtaka. Ni huku alisikika Magi akimueleza Albert baada tu ya kumaliza kumlipa dereva wa bajaji. Kuna watu wanatufuatilia. Albert alizungumza huku akimwahi mkewe. Achana nao. Ina maana kwamba hauwahofi ama? Sina uhakika. Huku akiwa anavuka barabara na mumewe akimfuata kwa nyuma. Walisogea hadi kwenye ule mnara na kutulia tu, lakini hata kabla hawajatulia ilionekanika gari ikija kwa kasi na kufunga breki mbele yao, huku ikiwa inawasha taa fulu na kuwafanya washindwe hata kuona vizuri. Wakiwa wanaangalia kutazama ni nani ambaye alikuwa anashuka kwenye gari, mara wakaonekanika watu wakiwazunguka na kuwachukua kinguvu kwenda kuwaingiza ndani ya gari. Baada ya kuingia, watu wote walitawanyika na safari ilianza, huku wakiwa wamebaki wanakishangaa tu wakiwatazama tu watu ambao walikuwa ndani ya gari. Wakiwa bado wako njiani, mara alionekanika jamaa ambaye alikuwa amekaa kushoto mwa dereva akitoa briefcase nyeupe kubwa na kumkabidhi Magi. Nadhani ndo mzigo wenu ambao mlikuwa mnautafuta eh? Jamaa alizungumza, lakini kidogo alisita na kutulia nao tu kwa akiwa amenyamaza kimya. Kodi? Jamaa ilibidi aulize. Take the bullet. Albert na mkewe walijikuta wote wakizungumza hayo maneno kwa pamoja. Okay, take this bullet. Jamaa alizungumza huku akiwa anawakabidhi ile briefcase. Walichukua briefcase na kujikuta gari ikifunga breki na kusukumwa nje ya gari huku akibaki wameshangaa tu. Lakini ile anachukua simu yake na kulipiga picha ile briefcase pale pale simu yake ikakubali na kuambia kwamba kazi iliyokuwa imepeleka Tanzania wameshaifanikisha tayari. Done. Lilionekanika neno kwenye simu ilikuwa limeandikwa hivyo. Mission imetiki. Magi alizungumza. Una uhakika? Sina uhakika. Ile Magi anamalizia kusema hayo maneno, mara wakaonekanika wamezungukwa na wale jamaa waliokuwa wamewakimbia mchana. Mlijiona kwamba ni watoto wa mjini sana, si ndio? Ile leo sasa tutaonyesha kwamba sisi ndio born in town here here yani. Jamaa mmoja alizungumza huku akiwa ameshika nondo moja kubwa ambayo alikuwa akiichezea mkononi mwake. Wakaonekana mtu na mkewe wakijipanga vizuri kabisa kwa kupeana mipango tayari kwa lolote, maana walikuwa wameshajua hakuna amani tena eneo hilo. Hao jamaa na wao walikuwa wametumwa mali iliyokuwepo kwenye hilo briefcase, na haikujulikana walikuwa wametumwa na kina nani, ila wao walichokuwa wanakihitaji ilikuwa ni kuupata huo mzigo kwa njia yoyote ile. Sasa walikuwa hawajui ya kwamba watu wenyewe waliokwenda kuwapora sio watu wazuri na ni watu hatari kabisa wasiowezekana kabisa. Unaweza kulinda? Albert alimuuliza mkewe. Yes, Magi alijibu huku akiwa amelishika kisawasawa lile begi. Kabla hata hawajajipanga, jamaa wakaanza kuwavamia kwa mavyuma yao tu, kwa akiwa wanarusha hovyo hovyo tu na kusababisha kumpata Albert mkononi usawa bega lake hivi la kulia na kumfanya ugulie maumivu. Sasa jamaa mmoja alipoona kwamba Albert ameinama chini, si ndo akataka kwenda kumtandika na nondo ya kichwa. We, haraka alijikuta kitandikwa teke la kichwa, ile hajakaa sawa tu akajikuta kilambwa teke jingine la shingo na kwenda kuangukia ukutani. Kuja kutazama hivi vizuri, alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni mwanadada Magi ndiye ambaye alikuwa ameamua kumsaidia mumewe.
Kamata hili. Mage alizungumza kwa kana mkabidhi mumewe ule mzigo. Utaamudu? Sina uhakika. Mage alijibu kwa kikunja ngumi bwana. Jamaa wakaongozwa na dharau na ndipo walipokuwa wanakutana na ngumi nzito, kisha wanarudi nyuma kujiuliza na kuvumilia maumivu. Wakienda tena vibaya walikuwa wanakutana na mateke yaliyokuwa yanawarudisha tena kujipanga. Mwisho Mage aliona kama vile anacheza nao tu, akaanza sasa kuwatandika ile pigo la kesho usirudi tena. Mwanamke alikuwa ni mwepesi kinyama, maana alikuwaga hatulii kabisa chini, alikuwaga kiruka na kwenda tu kudunda kwenye ukuta ili anakuja kutua chini, basi ujue kabisa jamaa kama wanne hivi wameshaga kulaga za mbavu na za tumbo huko. Jamaa wakaona kwamba maji mazito na marefu kweli kweli, ikawabidi watupe silaha zao chini na kukimbia, wakiwacha wakina Magi wakitazamana tu na kutafuta njia ya kuondokea. Lakini kwa bahati nzuri walikutana na dereva wa bajaji na kuingia ndani yake. Mnarudi tena pale pale mlikotoka? Alikika dereva bajaji akiwauliza. Magi alimtazama kwa umakini, alikuja kugundua kwamba ndiye yule yule ambaye alikuwa amewachukua mara ya kwanza wakati wanakwenda eneo ambalo walikuwa wanatakiwa kwenda kuchukua mzigo wao. Yes, pale pale. Magi aliitikia huku akiwa anamtazama mumewe ambaye alikuwa analalamika maumivu ya mkono. Usijali, utakuwa sawa tu tukifika ndani. Magi alimtuliza mumewe. Baada ya nusu saa walikuwa wameshafika kwenye chumba chao tu na mzigo wao, na kitu cha kwanza kabisa walianza kuutazama ule mzigo na kujikuta wakiwa wanafurahia kwa sababu walikutana na kipande kimoja cha almasi. Kilikuwa ni kipande kikubwa ambacho kilivunja rekodi ya dunia kwa kuwa na ukubwa kiasi kile. Yaani haikuwahi kabisa kupatikana almasi kubwa duniani kama walioikuta kwenye ile briefcase ambalo walikuwa wamekwenda kulichukua mjini kule Posta. Halali wa Somali wang'anie kabisa hii mali aise. Arubati alizungumza huku akiwa anaitazama. Irudishe kwanza ni kutazame huo mkono wako. Haraka sana Arubati akarudisha ile almasi kisha akaweka password yao waliokuwa wameelekezwa na kuanza kuchuliwa mkono wake. Mogadishu, Somalia. Kwenye uwanja wa ndege wa Mogadishu wanaonekana wakina Magi wakiingia ndani ya gari ndogo iliyokuwa inaendeshwa na Imran, huku Arubati akiwa amefungwa bandage kwenye mkono wake wa kulia uliokuwa umeshambuliwa na wale wahuni wa Posta. Walipelekwa mpaka kwenye nyumba zao tu kisha wakafanya mambo yao, lakini wakati wako ndani walipotaka kujaribu kufungua lile briefcase walishindwa kabisa, na kila walipokuwa wanaweka password zilikuwa zinagoma. Hakutaka kupoteza muda, haraka walitafuta watu wa Marekani na kuwauliza, na mtu aliyekuwa anamuuliza alikuwa ni Semi. Haliwezi kufunga kwa sababu niliweka vile ili mpate kuthibitisha tu mzigo mliokuwa mmekwenda kubeba ni wa thamani kiasi gani. Kwa hiyo hapo haliwezi kabisa kufunga tena mpaka mtakapokuwa mmefanikiwa kuingiza kwenye sanduku lenye hazina ya taifa nchini Somalia. Semi alisikika akiwa anazungumza kwenye simu. Wakati Magi anaendelea tu kuzungumza na simu, mara akasikia mlango ukigongwa, na alipogeuka haraka sana akamwaga Semi na kukata simu. Yes, nani? Imrani hapa. Okay, nakuja, ndo namalizia kujiandaa hapa. Sawa madam. Imrani aliitikia, na wakati huo akaonekanika Arubati akitoka nje ya nyumba yake na kumkuta Imrani amesimama mlangoni. Arubati alijikuta akijikaza tu na kutabasamu kinafiki, lakini moyoni kile kitendo kilikuwa kinamkera sana, na ndio hivyo atafanyaje? Na wameshasema kwamba wajuani japo wanatoka taifa moja. Baada ya muda kidogo akaonekanika Magi akitoka ndani kwake na mkononi alikuwa ameshika ule mzigo wa almasi, na yeye moja kwa moja hakutaka hata kupoteza muda, alikwenda kwenye gari ili safari ianze. Ilikuwa ni safari ya kuipeleka ile almasi ambayo Wasomalia walikuwa hawajui ni kitu gani kilichomo ndani yake, lakini wakina Magi walikuwa wameshajua kilichomo ni kitu chenye thamani kubwa sana duniani. Walikwenda moja kwa moja hadi kwenye eneo ambalo ndimo serikali ya Somalia walikuwa wamefungia mali zote za Wamarekani kwenye sanduku ambalo lilikuwa limefungwa na Wasomalia. Lakini sasa shida ni kwamba Wamarekani walikuwa wametega ile sanduku kwamba ukilifunga tu kulifungua mpaka waje wenyewe, na ndio maana hawa jamaa walikuwa wameshindwa kabisa kufanya hivyo. Walikwenda hadi ndani ya kile chumba maalum kabisa, chumba ambacho kilikuwa kimewekwa kwenye benki kuu ya nchi ya Somalia na ilikuwa inalindwa na ulinzi mkali sana. Iko chumba chenyewe tu kilikuwa kinalindwa na wanajeshi wenye kila aina ya silaha, na kipindi anapita kwenda kwenye iko chumba alikuwa anaonekanika mwanadada Magi akihesabu kila muda vidole vyake, na mikononi alikuwa ameshika kitu kama peni hivi, kila kona alikuwa anakibonyeza bonyeza tu bila wengine kujua. Wakafanikiwa kufika kwenye iko chumba kilichokuwa kina kufuli la aina yake, kufuli ambalo lilihitaji ujuzi wa hali ya juu kabisa kuweza kulifungua, na kwa sababu walikwenda na meneja wa hiyo benki, basi ilikuwa ni kazi rahisi kabisa kwa wao kuweza kulifungua.
Lakini wakati analifungua hilo kufuri, Magi na Albert kila mmoja kwa wakati wake alikuwa anazikamata kwa umakini mkubwa sana zile namba. Jamaa kweli akafanikiwa kufungua, na kulikuwa kuna sehemu kama tatu hivi za kuweza kuzungusha ili kuweza kulifungua, na mwishowe alikwenda kuweka alama zake za vidole, kisha lango likafunguka. Kwanza le lango linafunguka, kunaonekana ndani kuna draw kubwa iko mbele yao, na moja kwa moja yule manager wa ile benki aliifuata na kwenda kubonyeza bonyeza namba fulani hivi alizokuwa anazijua yeye, kisha akavuta. Wakati wote wameingia ndani, alionekanika Albert akitoka nje huku akijifanya kama vile kuzungumza na simu, na alipofika nje kabisa alichomoa kifaa maalum na kupuliza, kisha akapulizia kwenye eneo la alama za vidole, kisha akachukua karatasi laini kabisa na kubandika, kisha akabandua na kuweka mfukoni. Alipomaliza kufanya huo utundu, mwanaume akarejea ndani huku akiwa amejikausha na akijua kabisa kwamba huko ndani tayari mkewe alikuwa ameshajua jamaa ametumia password gani kufungua ile drawer. Nadhani mpaka kufikia hapa mimi sina utaalamu wa kuweza kufungua ile sanduku. Meneja wa benki alizungumza huku akiwa amesimama pembeni na mbele yake kulikuwa kuna sanduku kubwa sana. Omodi alitupia macho kwa kina Magi waliokuwa wanaonekanika hata wao kubaki wameshangaa tu, maana walijifanya kama vile hawajui wapi kuanzia. Sijawahi kabisa kukutana na hichi kitu kama hiki kwenye maisha yangu, licha ya kuwa nimecheza na makufuli mengi sana. Magi alizungumza huku akimtazama mumewe. Mimi nawaamini. Omodi alizungumza huku akiwa amewashika begani kwa kila mmoja. Let's try. Albert alijibu huku akiwa anashika lile sanduku kwa juu hivi. Magi alionekana kushika kichwa na kujikuna huku akimtazama Albert kwa muda, kisha kumpatia ishara fulani hivi na kujikuta akisimama mbele ya lile sanduku usawa wa sehemu ya kuandikia password ili wapate kuanza kazi. Nia yao wao walikuwa hawataki wale wa Somalia kujua nini wanachokiandika kwenye ile sanduku. Sasa walichokuwa wanakifanya ilikuwa ni kujifanya kwamba hawajui password, wanafanya kama ukisia kisia hivi, ila ukweli ni kwamba password walikuwa nayo kichwani, na mbaya zaidi ukirudia mara 10 bila kulifungua basi ujue kabisa kwamba halitokuja kufunga tena mpaka aje aliyelifunga. Na kwa kuanzia tu pale alikuta limeshajaribiwa kama mara 3 na wao wakawa wamejaribu mara 4 sasa. Kwanza kila mtu alisimama na kushusha pumzi huku wakitazamana tu bila kujua nini kinatakiwa kufanywa kwa muda ule. Walianza tena utundu wao wa uongo na ukweli tu mpaka walipokuwa wamefikia mara ya 9, na ndipo haraka Umudi akawazuia wasiweze kabisa kuendelea tena, na kama wameshindwa basi waache kabisa, watawalipa kiasi chochote kile wa Marekani walioweza kufunga hilo sanduku ili kusudi waje wafungue ama waruhusu Wajerumani kuja kuchukua mtambo wao. Wakati kipindi hicho anazungumza hivyo zamani huko Marekani wameshaanza kuchukua mafuta yao na kuyasafirisha kwa bahari kutokea nchini Kenya. Naomba tuamini, hii mara ya mwisho na yenye bahati kubwa sana kwetu. Albert alijitetea. Sitaki nifanye ninachotaka kufanya juu yenu kwa sababu nyie ni watu muhimu kabisa kwenye taifa letu. Hapana, sisi tuko tayari kabisa kwa lolote ile ulilokuwa umelipanga kulifanya juu yetu. Tuamini hii mara ya mwisho tu. Albert akaendelea kulilia nafasi ya mwisho. Naomba watu wote mtoke nje. Umudi aliwafukuza watu akabaki na kina Magi. Mkishindwa mjue kabisa maisha yenu mtayaondoa. Usijali mkuu. Magi alidakia huku akiwa anamalizia kujifanya kama kuchola password alizogundua mara ya mwisho. Bwana we, walipojaribu kitu kikafunguka bwana, na Umudi hakuamini macho yake baada ya kuona lile sanduku limefunguka na kushindwa hata kujizuia, akapiga kelele kama mtoto mdogo. Unaambiwa hata wale watu waliokuwa nje walishtuka na kuwabidi kurudi ndani kuchungulia, na walipochungulia waliweza kufanikiwa kuona sanduku likiwa liko wazi. Ndipo mmoja mmoja alipoanza kuingia kwa kitabasamu usoni mwake. Haraka sana waliweza kulichomeka lile briefcase mara pake, na kweli kabisa likafiti kabisa hadi alama ikalia kabisa kuashiria ya kwamba hata hawajakosea kabisa. Baada tu ya kuweka lile briefcase, mara sanduku likajibana na kila mmoja akawa ameshangaa baada ya kuona ile hali, na pale pale sanduku likaanza kujirudisha ndani ya drawer, ikajifunga kabisa. Sasa kimbembe kingine kilichokuwa kimekuja kujitokeza ni kwamba baada tu ya kujifunga likahitaji tena password nyingine, kisha kwenye drawer mpaka kwenye sanduku lenyewe. Hebu weka password zako za mwanzo. Umudi akamweleza meneja, naye akafanya kama alivyokuwa ameagizwa. Kilikuwa ni kimbembe kingine kabisa cha mwaka, kwa sababu hakuna aliyekuwa anajua kwa nini safari hii ile draw haitaki kabisa kufunguka? Watu wanasema kwamba wachawi hawawezi kuloga benki. Sasa hapo kila mtu kichwani mwake alikuwa anajua kabisa wachawi wameshacheza na draw kabisa na kujikuta wakiamini ya kwamba uchawi duniani upo. Wakina Magi wao walikuwa wametulia tu kwa sababu walikuwa wanajua ni kila kitu gani ambacho kilichokuwa kinaendelea pale. Na walipoambiwa warudie tena wakagoma kabisa, wakisema kwamba hawataweza kufanya hivyo, labda wakakae tena waanze kufanya majaribio upya ili watakaporudi ndipo watakapoweza kufungua hiyo draw na kutoa mali zote. Hawakuwa na kipingamizi kwa sababu walikuwa wameshawaamini sana wakina Magi, iliwabidi tu wakubaliane na kurudi nyumbani, kila mmoja akiwa ana furaha kweli kweli, huku akiamini ya kwamba kuna kasheshe jingine la kwenda kufungua ile draw na lile sanduku. Hakuna ukasa kwa muda mrefu bila kumalizia kazi iliyobaki. Alisikika Magi akizungumza na mumewe huku akiwa anatazama picha ya familia yake. Picha ilikuwa ikimuonesha yeye na mumewe wakiwa wamekaa na mtoto wao tu aitwaye Pius. Alionekanika kabisa macho yake hapo kwenye picha licha ya maneno yake yakiwa anamlenga mumewe Albert. Kuna haja ya kuweza kurudi kule mapema? Albert alimuuliza mkewe. Sina uhakika. Why? I don't know why but akasita na kuiweka ile picha kwenye meza huku akiwa anashusha pumzi kisha akaendelea kuzungumza. Tunatakiwa kuzungumza na watu waliokuwa Marekani ili kusudi kujua ni namna gani ambapo tunakwenda kumalizia huu mchezo bila kuhatarisha maisha yetu. Kila kitu kimeshapangwa. Nadhani kabisa kwamba tunasubiriwa tu sisi kutoa taarifa kama tumefikia wapi. Kwa lengo kubwa lilikuwa ni nini? Huku Magi akiwa anaimba wine kwenye glasi. Mafuta kisha kuchukua mali zilizokuwa zimeachwa kwa Somalia. Mafuta tayari na mali ndio hiyo hapo tumeshaweka pamoja kwenye ile draw. Kilichobaki hapa ni sisi ni kuichukua tu kwenye ile draw na kuondoka nayo nchini Marekani. Magi aliongea akiwa anampatia mumewe ile glasi ya wine. Walikuwa kwenye nyumba ya Magi na ndiko walikokuwa wanapanga mipango yao mingi na hata vifaa vyao vya mawasiliano vilikuwa viko huko. Wakaendelea tu kujadiliana huku wakiwa wako makini wasije siku wakaharibu na mpango wenyewe na mwishowe wakaja kushtukiwa na Wasomalia na mchezo ukawa umeungua. Tukiwa bado kwenye jiji la Mogadishu katika nchi ya Somalia, raia walionekanika wakiishi maisha yao ya kila siku, lakini kwa habari za chini chini kulikuwa kuna tetesi za watu wengi kupotea bila kuwa na taarifa muhimu. Unaambiwa hata polisi walikuwa hawana habari kamili za upotevu wa hao watu, na wengi walikuwa wakilalamikia tu serikali ambayo ilikuwa madarakani ya kwamba tangu ingie rasmi madarakani imekuwa ni desturi kwa watu hao kupotea bila kuwa na taarifa, na jeshi la polisi lilikuwa halitoi taarifa za kina kwa upotevu huo. Serikali ilikuwa inahusika moja kwa moja juu ya upotevu wa hao watu, na wengi waliokuwa wanapotea walikuwa ni wale waliokuwa zamani wanamuunga mkono rais aliyekuwa madarakani Bwana Omari. Sasa ikawa ni kama Abduli anafanya malipizi na kutaka wote waliokuwa wanamuunga mkono Omari wauawe ili kuondoa watu wenye mtazamo tofauti na yeye. Hakika ilikuwa ni shwari kwa nje, lakini kwa chini moto ulikuwa unafuka, na kiukweli wafuasi wa Omari walikuwa wanajiandaa na wao kuja kupindua serikali ya Rais Abdul. Ulikuwa ni mwendo wa kisasi tu. Yaani kila mtu alikuwa anahitaji kuridhisha moyo wake tu na nafsi yake kwa kumfanyia unyama yule ambaye alikuwa amemfanyia ndugu yake ama rafiki yake. Hayo ndo maisha ya watu wa Somalia kwa muda huo, na ndio maana watu wengi walikuwa wanapotea bila hata sababu za msingi, na serikali ilikuwa imekaa kimya bila kufanya maamuzi yoyote yale. Nahitaji kujua undani wa wale watu wawili. Alisikika Umudi akizungumza na Imran ambaye alikuwa amesimama mbele yake. Lakini wanaonekana kwamba ni watu wema tu kwetu. Kumbuka kwenye serikali yetu hakuna mtu aliye mwema hata kama ni ndugu yako. Bado unahitajika kumchunguza na ujue ukweli kwamba ni mwema. Una wasiwasi nao? Sina, lakini nahitaji kabisa kujiridhisha kutoka kwako. Sawa mkuu. Huku akihitaji kuondoka lakini alizuiliwa na Umudi. Hebu ngoja kwanza. Hivi umeanza lini kuhoji maswali kwa wakubwa zako? Samahani mkuu kwa hilo, ila nilikuwa nafanya kwa nia njema tu na si vinginevyo. Sitaki jirudie tena hii tabia. Sawa mkuu. Akiinamisha kichwa chake chini. Unaweza kwenda. Imrani alitoka nje huku akiwa anajiuliza maswali mengi kwa sababu alijua fika Umudi amechukia. Na huyo mtu akichukiaga bwana uwaga hanaga mswali ya mtume. Yeye anajua kuua tu na kwenda kuutupa mwili baharini ama kwenye bwawa maalum kabisa ambalo waga nafugia mamba wenye njaa kweli kweli. Miezi 6 baadaye.
Kila kitu kikawa kimepangwa na kikawa kimepangwa haswa. Usiku majira ya saa 8 akaonekanika Albert akichomoka dirishani kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi, kisha akamdaka mkewe aliyefuata. Walikuwa wamevaa nguo za kazi kwa usiku huo na kila mmoja alionekana kujizatiti kwa lolote ile ambalo lilikuwa linaenda kutokea huko mbele ya safari. Watu wakaanza kuambaamba tu na viunga vya zile nyumba walizokuwa wanaishi, na ilikuwa ni safari ya kuelekea kwenye ile benki ambayo ndimo kwenye lile sanduku ambalo lilikuwa na mali za Kimarekani. Mwisho wa siku wakafanikiwa kupata usafiri na kuondoka zao bila hata kushtukiwa na mtu yoyote yule. Lakini wanakuambia kwamba ukiwa unakimbiza mwizi basi hakikisha huko nyuma umefunga mlango wako vizuri. Basi ndicho ambacho kilichokuwa kinatokea kwa kina Magi, maana wakati wao wanaondoka likaonekanika gari lililokuwa linaendeshwa na Imran likipaki nje ya nyumba yao, huku Imrani mwenyewe akionekanika kama vile ni mwenye dharura hivi. Imrani alishuka kwenye gari na kuanza kuzihesabu hatua kwenda kwenye mlango wa nyumba ya Magi, akiamini ya kwamba kuna mtu ndani. Kila alipokuwa anabisha hodi huko ndani kulikuwa kuko kimya na hakuwa na dalili yoyote ile ya mtu kuwemo ndani. Mwanaume aliamua kujitahidi kuchungulia angalau dirishani, lakini kukawa kupo kimya na hakuna kuona hata movement ya mtu ndani, na kujikuta akianza kuingiwa na mashaka ya kwamba ndani hakuna mtu. Hakutaka kujiaminisha moja kwa moja, alichokifanya yeye ilikuwa ni kwenda kuchungulia nyumba ya pili ambako ndimo yule alimokuwa anaishi Albert. Alipochungulia nako kukawa kuko hivyo hivyo, yani kimya kabisa. Na alipojaribu kugonga mlango ukimya ulitawala. Ikabidi sasa mwanaume arudi kwenye mlango wa Magi, kisha akaanza kucheza na kitasa, na isitoshe kwamba alishagaambiwa na Bwana Humudi kwamba awafuatilie wakina Magi ili kusudi ajue zaidi kiundani. Imrani hapo ndipo alipoona ni nafasi sasa ya kuweza kupata kujua kiundani hao watu kwa sababu hawakuwepo ndani mwao. Alifanikiwa kuchezea mlango na kuingia ndani, huku kichwani mwake akiwa anawaza wale watu watakuwa wamekwenda wapi na kwa nini hawakumuita ili awapeleke walipokuwa wanataka kwenda kama ilivyokuwa kawaida yao. Kichwani kuna kitu ambacho hawa watu walikuwa wanakifanya na hawataki kabisa watu wengine wajue wanataka kufanya kitu gani. Basi mwanaume akaenda kuwasha taa, nyumba nzima ikaanza kuonekanika vyema kabisa. Alibaki amedua baada ya kukuta ukutani kuna makaratasi mengi yamebandikwa, na makaratasi mengi yalikuwa na ramani za Afrika sambamba na ramani ya nchi ya Somalia. Ikambidi kwanza atulie, na huku macho ameyatoa kwenye ramani ya Somalia, alianza kuona michoro mingi na baadhi ya maandishi yaliyokuwa yameandikwa kwenye baadhi ya miji na vituo vya mabasi. Hawa watu ni wakina nani hawa? Imrani alibaki akijiuliza tu kwa akisogea karibu kabisa na yale maandishi ya zile ramani. I can't believe it. Imrani aliongea huku akiwa anaendelea tu kutazama zile ramani kwamba hawezi kabisa kuamini. Akajikuta akituliza macho yake kwenye ramani ya jiji la Mogadishu, na huku yakiwa yamejawa na mshangao bila kuamini kile alichokuwa anakiona. Kwani kwa nini Mogadishu map? Imrani akaendelea kujiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Utasema mtoto alikuwa anacheza peke yake. Alianza kugundua sasa baadhi ya vitu nilipotazama kwa umakini, akaja kugundua ya kwamba yale maandishi hayanaga muda mrefu tangu yaandikwe. Akagusa na kidole ile maandishi, akaja kuona wino unabakia kwenye kidole chake na kujikuta akiyatoa macho yake na kutazama kila kona ya ile nyumba, kisha akarudisha macho kwenye ramani. Target, maandishi yalikuwa yameandikwa kwenye hiyo ramani. Imrani aliyasoma hayo maneno akatazama kwa makini kabisa na kugundua ndio kwenye ile benki ambayo miezi kadhaa nyuma walikwenda kuweka zile mali za Wamarekani. Kwa nini iwe target yao na hawa watu ni akina nani? Imrani alikuwa anajiuliza maswali tu huku macho na vidole vyake vikiendelea tu kubalizi kwenye ile ramani ya jiji la Mogadishu. Alitulia kidogo baada tu ya kuona michoro mingine ambayo ilikuwa imechorwa kutoka kwenye ile benki kwenda nje ya jiji, na aliona sasa ile ramani inaunganisha na ramani ya Afrika na kujikuta akibaini ya kwamba kuna msafara unaotoka benki kwenda nchini Kenya. Shit. Imrani alijisema kwa kukurupuka kutoka kwenye zile ramani na kutaka kuondoka, lakini kwa bahati mbaya alijikuta akisukuma picha ya familia ya kina Magi waliokuwa wameisahau na kwenda kuanguka sakafuni. Ile picha ilipofika sakafuni sikapasuka na kumfanya Imrani ashtuke na kusimama ili kuitazama. Alitaka kuachana nayo ili aondoke, lakini ghafla akasimama tena na kurudisha macho yake tena juu ya ile picha, na ndipo alipoinama na kuiokota. Lakini taratibu tu alianza kupata kitu fulani, na hiyo yote ni baada ya kuona sura ya Albert kwenye ile picha. Ah, Kumbe watu wanajuana tu hata kabla ya hapa. Sasa kwa nini wanaficha mahusiano yao? Wanataka kufanya jambo gani hawa? Imrani alijiuliza huku akizidi kuitoa ile picha kwenye ile frame. Ah, kumbe ni mtu na mkewe. Na huyu hapa si ni mtoto wa huyu? Imrani alijisemea kisha kaikunja ile picha kisha akaitia mfukoni na kuondoka zake. Siri inaelekea kufichuka. Unadhani nini kitakachotokea baada ya hiyo picha kufika mbele ya Humudi? Ama itakuwaje tu itakapokuwa imefika kwa mzee mzima Abduli ambaye ndiye rais wa Somalia kwa sasa? Mimi na wewe hatuna majibu ya hilo swali. Cha msingi ni kwamba tuendelee kufuatilia simulizi tamu kweli kweli ya kusisimua. Na nakumbusha tu kwamba mtunzi ni Mrs. Owen na ikiandikwa na Amani Hussein Kigoe, na ikiwa imeandikwa kwenye ufanisi wa hali ya juu kwa sababu visa vilipangwa na kupangika. Unadhani vitu kama hivi utavipata wapi zaidi ya hapa tu Simulizi Mix bwana? Ndio. Ndio maana tunakuambia kila siku kwamba tunakuambia tunakusa hisia zako. Yes, we touch your feelings. Majibu zaidi ya kilichotokea baada ya siri kufika mikononi mwa watu wabadi, watu wabaya, majibu utayapata katika sehemu ya 6 ya simulizi. Kumbuka mwisho wa simulizi itakuwa ni mwanzo wa maandalizi wa simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Omba Omba wa Daraja la Salenda, iliyoandikwa na George Daktani, yule yule mtunzi wa simulizi ya Roho za Mabinti Sita, akatutungia simulizi kali inayoitwa Zonga. Kama hujapata hizo simulizi, acha kungoja, kajipatia hizo simulizi sasa hivi kwa sababu ni simulizi moja kali kweli kweli. Alafu tutakutana hapo mtaa wa pili kwenye simulizi inayoitwa nini? Omba Omba wa Daraja la Salenda. Tukutane huko. Mimi ni DON kutokea hapa studio Simulizi Mix. Bye bye.